الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد ركبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد جهاده إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema aliyotupa, neema ya Uislamu. Uislamu ni neema, lakini kama inavyojulikana kwa mwanadamu, neema mwanadamu haijui mpaka pale inapomuondoka. Lakini Uislamu ni neema binasi kitabillah, wadhkuru idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Uislamu ndio unaowafanya watu wawe kitu kimoja, ndio uliowakusanya watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi katika mji wa Madina na watu wa mataifa mbalimbali. Aliishi na Waafrika kina Bilal ibn Rabah, aliishi na wazungu akina Suhaib ar-Rumi, aliishi na Wafursi akina Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhum wa arda. Kwa hiyo Uislamu ni neema. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Allah kwa neema ya Uislamu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muallimu hadhihi al-umma, yeye ndiye mwalimu wa umma huu. Maendeleo ya umma huu, mafanikio ya umma huu, ustaarabu wa umma huu ni kwa yale mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, khutba yangu ya leo unwani yake inasema al-Islamu yad'u ila tathabuti al-umur. Uislamu unatutaka, unawaita watu katika kuyafanyia utafiti mambo. Atathabut ni kufanya utafiti, kuyafuatilia mambo, hasa pale zinapokuja taarifa kutoka kwa watu mbalimbali. Uislamu haukuwaachia wanadamu na haukuwaachia Waislamu Na matatizo kwa taarifa ambazo hazijafanyiwa utafiti yakinifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alimtuma Al-Walid ibn Uqba radhiyallahu anhu aende kwa Bani al-Mustaliqi kwa ajili ya kukusanya sadaka na zaka. Al-Walid ibn Uqba alikuwa na sintofahamu kati yake na kabila hili la Bani al-Mustaliq kabla al-Islam. Maelewano yao yalikuwa si mazuri, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alimteua yeye akazikusanya sadaka za Bani al-Mustaliq. Al-Walid akatoka ta'atan li amri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akatoka akiwa anaitii amri ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hakufika kule kwa Bani al-Mustaliq, akarudi njiani, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, Banu al-Mustaliqi wamegoma na wamekataa kutoa sadaka, wamegoma kutoa zaka, na si hivyo tu, wameenda mbali zaidi, wamekusudia na wametaka kuniua. Taarifa hii Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipokea vibaya, ilimkera sana. Akafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda kuwapiga vita Bani al-Mustaliq. Na kipindi hichi Bani al-Mustaliq washaingia katika Uislamu. Basi wenyewe Bani al-Mustaliq zilipowafikia taarifa za maandalizi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakaenda Madina kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ya Rasulullah, sisi hajatuijia Al-Walid ibn Uqba, hajafika kwetu, na sisi mazilna fil khair, bado tunaendelea kuwa katika neema na kheri ya Uislamu, hatujakuvunjia taa japo nukta moja ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi hawa mabwana katika mji wao, akamtuma Khalid ibn al-Walid akafuatilie habari zao, hebu nenda. Na wanasema alikwenda nyakati za usiku, akawakuta wanafanya ibada kama kawaida, wanasoma Qur'ani kama kawaida. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akateremshiwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasemayo, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaghadhibikia Banu al-Mustaliq kwa taarifa zisizokuwa sahihi alizozileta Al-Walid ibn Uqba na kumtuma Khalid ibn al-Walid kuwafuatilia na kuwakuta wapo katika khair, Allah Tabaraka wa Taala akamteremshia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aya iliyomo katika Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mulioamini, in ja'akum fasiqun binaba'in, endapo atawajieni mtu aliye fasik, mtu ambaye si mkweli, mtu ambaye sifa yake kusema uongo, binaba'in ay bikhabarin, atapowajieni na habari yoyote ile, Fatabayanu ay fatathabbatu, ichunguzeni kwanza hiyo habari. Kwa kukosa uchunguzi, unaweza ukaiona jamii ima ya Kiislamu au jamii ya wanadamu kwa ujumla inaingia katika matatizo mengi tu. Anaweza akapokea mtu taarifa, mihemuko ikamwamsha, akajikuta anaingia katika matatizo. Kumbe kama angeliifuatilia taarifa ile, wala matatizo hayo yasingemfika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha ndani ya Qur'an. Shuraih al-Qadhi rahimahullahu ta'ala alikuwa mara nyingi anawaambia, kwa sababu Shuraih al-Qadhi alikuwa ni hakimu katika majlisi yake, katika mahakama yake, alikuwa anawaambia wale wasaidizi wake, asiwajieni mtu akawa anatokwa na mchozi katika mahakama, ukamuona kwamba kweli ameonewa. Yawezekana huyo anayelia ndiye dhalim. Sasa pasi na kufanya utafiti, pasi na kufuatilia mambo, unaweza ukamhukumu anayelia kwa kumpa haki, wakati kumbe yeye ndiye aliyedhulumu. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi ambao mulioamini. Hapo wanazungumzwa Waislamu, min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila akhiri almuslim, kuanzia Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Muislamu wa mwisho. Enyi ambao mulioamini, endapo atawajieni fasik na habari yoyote ile, fatabayanu, ifanyieni utafiti. Antusibu qauman bijahala, musije mukawafanyia madhara watu kwa sababu ya kutokujua tu. Na mara nyingi hata ndoa nyingi zinavunjika kwa maneno tu ya barabarani, kwa maneno tu ya majirani, kwa maneno tu ya mtaani. Bwana mkeo nimemkuta sokoni anaongea na mwanamume, wewe unachukua mihemuko unaacha mke. Kumbe inawezekana ikawa huyo aliyetoa taarifa hizo anahitaji mkeo muache akae eda au yeye. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ameliwekea utaratibu. Uislamu sio dini ya mihemuko, sio dini ya jazba, ni dini inayotakiwa mambo yake yafatwe kwa umakini. Katika kadhia hii ya maradhi ya korona, serikali imesema kwamba kuchanja ni hiari. Wewe kama Muislamu hupasi kuwahamasisha watu kwa sababu serikali imesema ni hiari. Ni hiari kwa maana imetoa nafasi ya mtu kwanza kujiridhisha, afanye utafiti, afatilie wataalam, afatilie vyombo vya habari, aufatilie ugonjwa wenyewe. Akijiridhisha, akiona kwamba hapana, nikachanja, ataenda kuchanja. Akiona nasubiri kwanza, acha nitafakari, atatafakari, kwa sababu Uislamu umetoa fursa hiyo, na hasa ukizingatia maradhi yenyewe yana awamu kama vile tawala, maana kuna serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya awamu ya pili, tuna COVID awamu ya tatu. Sasa ni majambo yanahitaji kutafakari. Kwa hiyo in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mukawa baada ya kile mulichokifanya wenye kujuta. Sasa utafiti, kuchunguza ni mambo yanayoenea katika kila nyanja, hata taaluma. Mwanao unatakiwa ufanye utafiti, akasome wapi, akasome nini, akasome kwa nani, kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo ni dunia ambayo imekosa adabu, hata kwa hawa wataalamu. Mtaalamu mwingine ukimpeleka mwanao Anakwenda kuharibika, kama alivyosema Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, inna hadha al-ilma dinun fanzur ahadukum ila man ya'khudhu dinahu. Ilmu hii ya sheria hii ndiyo dini yenyewe, ilmu hii ndiyo dini. Sasa mmoja wenu aangalie dini yake anaichukua kwa nani? Kama ikiwa mwalimu muhuni anavaa mapenzi, hana murwa, anavaa anakata kiduku, maana yake utarajie wanafunzi wa mtu huyo watakuwa hivyo. Kama leo unavyoshuhudilia katika mitandao, vijana tulabul ilm kazi yao kushambuliana, huyu anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu. Lakini kama utafuatilia msingi wake kwamba inawezekana hao waliopokea kwao elimu ni watu wa sampuli kama hii. Mtu aliyepata malezi mazuri, aliyepata malezi kwa mwanachuoni ambaye hana tamaduni ya kushindana na watu kielimu, hawezi akatengeza walimu na hawezi kutengeza wanafunzi watakaokuwa na tabia ya kushambuliana, kwa sababu taaluma si kitu anachokimiliki mtu fulani. Yawezekana wewe ukawa na elimu, lakini elimu uliyokuwa nayo imezidiwa na elimu ya mwenzako, na ndiyo Qur'ani inavyosema, wama utitum min alilmi illa qalila wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa kuyafuatilia mambo. Vituo hivi vya dini, wakati mwingine anaweza akaja mtu hapa akasema ana shida, anadaiwa, kafukuzwa na mwenye nyumba, lakini ukifuatilia hajafukuzwa na mwenye nyumba, anadaiwa kodi na mwenye nyumba zaidi ya miezi 6. Pesa anapata, lakini mlevi, akipata pesa analewa. Anakuja kwenye kituo cha dini na msikiti kutoa maelezo yake na shida yake. Mihemuko inakuja, sema tumsaidie, tumsaidie. Tumejiridhisha kwamba ni kweli ana shida. Naam, Uislamu unahitaji wanajamii wasaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa, lakini Qur'ani imeweka dhabit, wataawanu ala albirri. Hata huo msaada hautolewi tu. Mtu anahitaji akanywe pombe, utamsaidia? Ala albirri wattaqwa. Kaja mtu ana shida, naam, afatiliwe. Tukijiridhisha kwamba ni kweli ana matatizo haya, anatakiwa asaidiwe. Ndivyo Qur'ani inavyotufundisha. Hata katika masala ya ndoa, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje? Idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, atakuwajieni kijana ambaye mnairidhia dini yake, munaziridhia tabia zake, muozesheni. Sasa tabia dini haiwezi ikaridhiwa bila ya kuifanyia utafiti, na hata sheria hiyo hiyo ya Kiislamu bado ikatoa fursa hata kwa yule muoaji, kabla hajapeleka mahari, kwanza apate nafasi ya kumfanyia utafiti huyo mchumba, amuangalie, akiridhika basi ndiko utaratibu wa kupeleka mahari na hatua za ndoa zinafuata. Hizi zote ni kanuni Uislamu umeziweka na dhawabit, ili majambo ya jamii ya Kiislamu yasiende holela. Tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe wenye kuyafuatilia mambo ili tuweze kuyafanya kwa sawasawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala sananzuru asadaqta am kunta minal kadhibin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Nabiyullah Sulaiman alayhi wa ala nabiyyina salatu wassalam pia anatufundisha Umuhimu wa kuyafuatilia mambo. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, kama alivyoelezwa ndani ya Qur'an, ni mtume aliye mfalme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mambo makubwa ambayo hakuna nabii yoyote aliyempa. Alikuwa ni mfalme aliyekusanyiwa wanyama, majini, wanadamu, mtume ambaye alikuwa anazifahamu lugha za wanyama mbalimbali. Siku moja alikuwa katika safari, ghafla akamkuta ndege Hudhud hayupo. Na wanasema huyu ndege ilikuwa mara nyingi anapotembea Nabiyullahi Sulaiman alayhi salatu wassalam, ndege huyu huwa yupo juu ya kichwa cha Nabii Sulaiman kama vile mwamvuli, anamkinga na jua. Sasa akiwa katika msafara, Hudhud akapotea, akawa hamuoni. Akawauliza wale alioambatana nao, mali la ara alhudhud am kana min alghaibin la u'adhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la ya'tiyani bisultanin mubin. Hudhud alipoondoka, Nabiyullah Sulaiman aliwauliza, mbona simuoni Hudhud, yupo wapi? Am kana min alghaibin, ameondoka, hayupo katika eneo hili. Alipothibitisha kwamba Hudhud hayupo, akasema la uadhibannahu adhaban shadida au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Ataporudi nitafanya moja ya mambo matatu: nitamuadhibu adhabu kali au nitamchinja. Na wanasema Imamu As-Suyuti rahmatullahi alayhi, ile adhabu kali anasema ni kumtoa manyoya yale yanayomfanya aruke, kumtoa manyoya yale ya mkia na kwenda kumtupa katika eneo ambalo wadudu wadogo wadogo watamshambulia na atakuwa hana uwezo wa kujihami. Au la adhbahannahu au la yatiyanni bisultanin mubin. Qur'ani inasema famakatha ghaira ba'idin faqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum an sabilillah fahum la. Anasema Sulaiman alayhi salatu wassalam, famakatha ghaira ba'idin, Hudhud alikaa muda mchache, aliporudi akasema ahattu bima lam tuhit bih, nimeyaelewa yale ambayo wewe Sulaiman huyajui, nimeyafahamu mambo ambayo wewe huyajui. Na aya hii inaonesha kwamba katika kuyaelewa mambo haizingatiwi ukubwa. Hudhud kayaelewa mambo ambayo Sulaiman alayhi salatu wassalamu hayaelewi. Kwa hiyo hakuna aibu kwa mdogo kwenda kusoma kwa mkubwa. Si aibu kuona kwamba mdogo anayajua mambo mkubwa hayajui. Hudhud anatuthibitishia hapa tena, anamwambia mtume wa Mwenyezi Mungu, ahattu bima lam tuhit bih, nimeyajua mambo ambayo wewe Sulaiman alayhi salamu huyajui. Na hakusema hivi kwa dharau. Tatizo sasa, shekhe wako unaenda kumsema kwa dharau, hayo ndio matatizo. Hata huyo mtu mzima unapomueleza kwamba wewe una maarifa, usioneshe kwamba wewe unayajua sana mambo kwa dharau. Pale itapoonekana kuna haja ya kusema, utasema wajiituka min saba'in binaba'in yaqin. Hudhud anamwambia Sulaiman, nimekuijia kutoka Saba. Sabai ni kabila lililokuwa katika mji wa Yaman. Wanasema Hudhud alikuwa na moja ya sifa kuu, kuona kitu kilichokuwa mbali. Na sababu ya kumtafuta Sulaimani Hudhud ilikuwa ili amfahamishe katika eneo walilokuwa maji yapo. Sasa alitoka Kwenda mji wa mbali, akaja na taarifa kuja kumueleza Sulaiman alayhi salatu wassalam. Alipofika akamwambia, inni wajadtu mra'atan, mimi nimemuona mwanamke fulani, tamlikuhum, akilimiliki hili kabila la Sabai, wa utiyat min kulli shay'in, na amepewa kila kitu. Neno kulli shay'in hapa Imamu anasema kulli shay'in yahtaju ilayhi almuluk min alala waludda, kila kitu katika vile ambavyo mtawala ama watawala wanavihitaji, zana mbalimbali, maandalizi mbalimbali, ndio utawala. Utawala ni lazima uwe na maandalizi ya kutosha, sio mtawala huna jeshi, mtawala huna zana za kukutetea, wewe sio mtawala. Wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun adhim. Sasa napokusudia wapi? Sayyidina Sulaiman hakutisheka na hakuridhika na maneno ya Hudhud. Alimwambia sanandhur, tutayafuatilia maneno yako, tutayachunguza, tutayafanyia utafiti. Asadaqta am kunta min alkadhibin, umesema kweli au umekuwa katika waongo? Hakumkubalia Hudhud maneno yake na wala hakuyakataa, bali alimwambia ninayafanyia kazi na utafiti. Idhhab bikitabi hadha faalqihi ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un, chukua barua hii wapelekee. Akapewa barua Hudhud, akaipeleka kwa Balqis, akaisoma, akaona kuna ujumbe unaomtaka aingie katika Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahitaji sana kuyafanya mambo baada ya kujiridhisha. Lugha hizi tujiridhishe kwanza, ni lugha ya Qur'an, si lugha ya mtaani, ni lugha ya Qur'an. Qur'ani ndiyo ambayo iliyotoa ishara min qadimi zaman kwamba jambo lolote likifika tuweze kufanya utafiti. Sasa anaweza akaja mtu hapa msikitini akasema mimi ninauza dawa ya sunna, na Waislamu wote wakanyanyuka kununua dawa ya sunna pasi na kufanya utafiti kwamba wewe utaalamu huu umesomea wapi. Kwa dawa za sunna tu. Neno sunna linawaamsha watu, kwa sababu ikitajwa sunna wanaona kama vile wanamuona Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yao. Hapana. Wakati mwingine watu wanapata madhara kwa kula madawa ambayo sio ya sunna wala sio ya bid'a, ni watu tu wametengeza mipango ili maisha yaende. Kwa hiyo utafiti ni kitu muhimu. Kujiridhisha katika kila jambo ni jambo muhimu. Hata ukitaka kumwajiri mtu, kama anaajiriwa kwa mujibu wa taaluma, lazima ujiridhishe ili kazi yako isije ikaharibiwa. Lakini kwa kukosa utafiti ndio unayakuta majambo ya Waislamu yanaenda shaghala baghala. Anaweza akapewa mtu nafasi wala hakustahili kupewa, ila kwa sababu tu kaonekana ima anazungumza sana au anaongea sana, basi huyu akapewa nafasi. Lakini Uislamu umetoa maelekezo, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu ala wasallu ala imamil muttaqin inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy وارض عن صحابة رسول الله رضوان الله عليهم أجمعين. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.